Mimi kwa majina naitwa Francis Mwakiaba, mkuu wa shule Mbeya Sekondari. Naomba nizungumzie kwa kifupi mafanikio ya shule yangu hususan katika baada ya kufanya tathmini ya mtihani wa kidato cha pili mwaka 2022. Na kwa sababu pale nimefaulisha kwa asilimia 99.5. Na kwa wanafunzi hao nina GPA ya 2.3, ni ufaulu wa hali ya juu kwa namna nyingine. Lakini nizungumze kidogo kwa nini tumefanikiwa kuwa na matokeo mazuri ya namna ile. Moja ni usimamizi. Matokeo mazuri ni nidhamu za wanafunzi, lakini pia ushirikishwaji wa wazazi. Mara nyingi sana sisi tunachokifanya pale, matokeo yote ambayo yanatoka huwa tunafanya tathmini na wazazi na usimamizi wa wanafunzi, kwamba kila mwanafunzi tunapozungumzia, kila mtu ang'ang'ane na kipande chake, hakianzii kwa mwalimu tu, hata mwanafunzi, hata mzazi. Kwa wanafunzi kweli matokeo ni mazuri, lakini wengi, moja ni kujituma kusoma, lakini pili ni nidhamu nzuri kwa wanafunzi, lakini tatu hata miundombinu inachangia, lakini cha nne ni kitu gani ambacho kimefanyika, usimamizi wa hali ya juu, mwanafunzi kujitambua mwenyewe katika masomo. Na nilikuwa na wanafunzi 214, na katika wanafunzi 214 wanafunzi waliopata daraja la kwanza ni wanafunzi 118 ambao division 1. Lakini hao 118 haikuwa lengo letu. Lengo letu sisi tulikuwa tutakiwa tupate wanafunzi almost 160 au 180 division 1. Na wanafunzi wote 214 waliosajiliwa wote wamefanya mitihani. Kwa nini wamefanya mitihani wanafunzi wote? Tofauti na shule zingine, ukienda wanafunzi wanasajiliwa labda 250, wanafanya mtihani wanafunzi 200, wanafunzi 50 wafanya mitihani. Kitu gani ambacho kinafanyika? Usimamizi. Sisi tunahakikisha mguu kwa mguu na mwanafunzi kila siku ya Mungu ameripoti shuleni. Lakini mitihani ya ndani yote inayofanyika, tunahakikisha wanafunzi wameshafanya mitihani. Kwanza mwanafunzi anazoea kufanya mitihani kuanzia ndani. Usimamizi wa mitihani ya ndani unampelekea mwanafunzi hata mtihani wa taifa aone kama ni mtihani wa kawaida, kwa sababu ameshazoea kufanya mitihani mingi ile ya ndani. Lakini sivyo pia sisi mwanafunzi asipofika shuleni mara nyingi sana huwa tunadili na mzazi. Kuhakikisha mzazi naye lazima ng'ang'ane. Nimefurahia kauli moja juzi alikuwa anaongea mkuu wa mkoa wa Njombe kwamba wazazi wale ambao hawajapeleka wanafunzi wakamatwe afu waende wakadeki na wakafagie shule. Lakini sisi kwa wazazi tunataka mzazi naye kutokufika kwa mwanafunzi lazima naye apate pain, kumshirikisha mzazi kwa kila ripoti ya mwanafunzi inayofika. Kwa mwanafunzi asipokuwa shuleni, mzazi naye lazima aje atoe maelezo kwani mwanafunzi hajaripoti shuleni. Lakini mtoto asipofanya mtihani, mzazi naye huwa atamshirikisha. Mtoto wako hajafanya mtihani mmoja au miwili, atupe sababu mtoto, lakini pia na mzazi atupe sababu kwa nini mtoto wake hajafanya mtihani. Ndivyo hata mwalimu naye atakapojia, kwa nini kwenye mtihani wa kwako wewe mwanafunzi mmoja hajafanya mtihani. Kwa hilo ushirikishaji huo wa wanafunzi pamoja na wazazi, ile strictness kwa wanafunzi, wazazi pamoja na walimu kwa ujumla, hiyo ndio inatupelekea kwa matokeo mazuri zaidi. Lakini sana sana mitihani kufanyika mara kwa mara, kuwazoesha wanafunzi kufanya mitihani. Lakini pia mwalimu kung'ang'ana na kipande cha kwake yeye mwenyewe katika somo lake. Kwa maana sisi mwanafunzi anavyojieleza, mwalimu anavyojieleza kwa nini kafelisha, inampelekea mwanafunzi, maana hiyo ni kwa namna nyingine huwa tunarudisha nyuma. Kwa mwalimu anaona kwamba hicho kipengele cha kujieleza kwa nini kafelisha, ili kuondokana na hilo lazima asimamie imara ili wanafunzi wakae na wasome kupata matokeo yalikuwa mazuri zaidi. Lakini sivyo pia hata la leo ambayo tuna mengi ambayo tunaelekezwa kama leo. Kwenye kikao cha chetu cha leo hiki hapa, naona ni mengi sana ile ya kuboresha, kwamba kila mtu apambane katika elimu ya kwake, kila mtu apambane katika kipande cha kwake, lakini kila mtu ajue, atambue wajibu wake, hususan mwalimu, mwanafunzi, mzazi. Serikali ndio hili ndio jukumu la kwake moja hapo. Moja ya jukumu la serikali kuweka miongozo kama hii ambayo tunaipata kwa sasa na vikao ambavyo vinaendelea kwa sasa ni moja ya miongozo hiyo inayoendelea. Kwa jumla mimi naomba nishukuru, lakini si hivyo pia tutapambana hayo matokeo, si hivyo tu, tutaendelea kupambana zaidi. Mwanafunzi ajitambue, mwalimu ajitambue, wazazi wajitambue, jamii iweze kutambua zaidi, kwa sababu ni nyanja hizo tano za kuinua taaluma kwa jumla kwa wanafunzi. Asante.